Wewe ni nani? Umejuaje jina langu? Ah, kwani pako nisogelee? Wewe ongea huko huko tu, mimi nakusikia. Ya maana tuelewani babu.
Naona kashafika.
Ah, sawa.
Ile mtu yuko ameniagiza na mimi kwanza
Mimi uko umeniagiza kutoka wapi?
Karibu sana dadangu. Naitwa Deus.
Wewe Falani. Nani dadako?
Wow. Poa.
Wewe mwenye pikipiki wewe. Wewe jamaa. Wewe subiri basi mwanangu. Wa. Wa.
Kwani wewe ni nani? Au wewe ndio Israeli? Umenijia kunipeleka jehanamu? Lakini mbona mimi nilikuwa mtu mwema duniani?
Kuna kazi nataka unisaidie.
Kazi? Kazi gani mimi naweza kukusaidia?
Ukisha ikamilisha hiyo kazi, hapo ndipo utaweza kuondoka kwenye huu msitu.
Nakusikiliza.
Tafuna huu mzizi.
Umechelewa sana Rose.
Samahani.
Peter, huyu ni nani? Anaitwa Rose. Ni mtu ambaye tutakayekuwa naye katika kazi zetu.
Peter,
Unafeli wapi? Hivi hizi kazi zetu na wanawake kweli?
Sawa, nyie zungumzeni, mimi niko huko.
Basi sawa.
Peter, hii kazi siiwezi. Kama hakuna kazi nyingine, basi.
Unaongea upuuzi gani? Hebu nisikilize kwa makini, sawa? Kazi yako wewe ni kuwaleta tu, na mimi sioni ugumu wowote hapa.
Peter, nimeshasema siwezi.
Shit.
Najua nyie sio watu wabaya. Kweli kabisa. Sasa kwa nini msiniruhusu nikatoka kwenye huu msitu? Maana kuna mtu ananisubiri huko nikampeleka hospitali, mwanae ni mgonjwa. Kuhusu huyo mtu wala usijali, nimeshampeleka toka juzi. Unasema? Ina maana leo ni siku ya tatu niko hapa. Utaondoka tu utakapomaliza kazi ya rafiki yangu. Kazi gani sasa? Mbona hasemi? Anakaa ananionyesha tu watu watu watu, hapo hata sielewi anachokizungumza. Ah. Ni bora angesema. Umeshaondoka?
Peter,
Umenikosea sana.
Kivipi?
Umenikosea sana Peter.
Thank you. Mimi yule sikujua kuwa atakataa. Pia nitaendelea kumshawishi na imani mambo yataeleweka.
Lakini nitazidi kumshawishi. Yaani mimi nahisi kabisa tayari umeshachelewa. Umeshachelewa.
Hapana Beusi, ujue kwanza muda bado naruhusu, muda bado wa kutosha.
Peter, kubali umechelewa. Na hapa lazima tufanye kitu.
Hapana, lakini kwangu mimi naamini bado sijachelewa. Ni mapema sana.
Rose, nimeambiwa umekataa kufanya kazi aliyokuagiza Peter. Lakini tambua kwamba hii kazi ni ndogo sana. Ndogo sana mama. Ndogo sana. Ndogo sana mama, ukilinganisha na mshahara atakaokuwa anakulipa Peter. Kwa nini umekataa? Mimi nilikuwa nataka nikuombe kitu kimoja. Naomba ufanye kazi na sisi, hautajuta kufanya kazi na sisi. Ninaamini hautakuja kujuta kufanya kazi na sisi.
Mwenyewe hii hapa. Unaweza kwenda.
Umu
Twende ukajionee, twende.
kwenye miti.
Sikiza nikwambie, kwanza tambua kwamba nitakutokoa sisi na ndege basi.
We, umu hamna watu.
Yaani utawasikia tu Sholwe na Katente, yaani utasikia ndege tu wazuri wazuri wale.
Mi umu naogopa bwana.
Twende basi.
Ya mwanzo naogopa.
Twende.
Subiri kwanza, umu hamna watu umu.
Abo, subiri kwanza nani.
We Tony! Tony! We uache masiara ujue. Tony! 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 We Tony! Oh! Sijakosea chochote. Jamani, msiniue. Kaka, naomba basi msiniue. Sijakosea kitu kaka yangu.
Ah, sio kwa maajabu haya. Ukisikia mtu kawa nabii ndo kama hivi hivi. Unafikiri kumiliki kanisa na waumini wa kukubali Kwamba wewe unaponya. Ah, sio mchezo. Alafu mburukenge tu anatokea wapi huko? Mara wao wanajuana, kawapa hela, alafu hawajui dhoruba na matatizo tunayoyapata. Hapa nahisi jambo kabisa. Lazima nitakuwa mimi mteule. Lazima. Kwa sababu sio kwa maajabu haya. Sasa hapa cha msingi haina kukata tamaa. Kama kufa sifi, kutoka stoki. Asa nafikiri kuna nini hapo? Kama sio kwa nabii. Yaani hapa hakuna kukata tamaa mpaka kieleweke. Potelea mbali. Oya. Unajua mimi sikuelewi. Nimeacha harakati zangu mjini kibao. Alafu nakaa unanionyesha mapicha picha nisiyoelewa. Kama unataka kunipa upako nikafungue kanisa, mimi niko tayari. Tena nipe hata sasa hivi. Kuliko ukawa unanionyesha mapicha picha tu mapicha picha tu hata sielewi. Funguka. Sema. Unamaanisha nini? Sasa unaenda wapi? Oya. Oya, sasa unaenda wapi?
Nifuate.
Deus, umefanya nini? Bosi, haya makosa sio ya kwangu. Haya makosa ni ya Peter. Peter huyu kaamua kutuletea mwanamke kwenye kazi zetu. Wewe unategemea hapo kuna nini?
Deus, acha unafiki. Na kuomba uache unafiki. Tulikubaliana kutafuta mtu kwa ajili ya kutuletea malighafi.
Sijawaambia mwanamke.
Bosi, niliona ni bora mwanamke kwa sababu atakuwa na ushawishi mkubwa sana kuliko mwanaume.
Haya, imetokea. Tunafanyeje?
Bosi, naombeni mnipe muda. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kumshawishi.
Rozi, Peter ni nani yako?
Peter ni rafiki yangu.
Rafiki yako.
Welazi! Hivi unafanya nini huko nyuma? Uwanja hujafagia, moto hujawasha. Hivi una matatizo gani wewe mtoto? Utakuja kuniua kwa presha mimi mama yako. Nilishakwambia sitaki mazoea na binti yangu. Kwa nini unakuwa mgumu kuelewa wewe kijana? Leo nazungumza ya mwisho. Naomba iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Umeelewa? Na nisikuone na binti yangu. Mjinga wewe. Rose, kwa nini unazungumza jambo moja kila siku? Hivi unamfahamu vizuri huyo kijana?
Mama, unahisi tu vibaya. Mimi sina malengo mabaya na huyo kijana, ananitafutia tu kazi.
Anakutafutia kazi. Kazi gani hiyo? Yeye mwenyewe hana kazi, alafu wewe akutafutie kazi. Kweli binti yangu?
Sawa, mtu anaweza akawa hana kazi, lakini anaweza kumtafutia mtu mwingine kazi.
Anakutafutia kazi gani?
Ameniambia jioni atanipeleka niende nikaione.
Vipi kuhusu Jacob? Umemwambia?
Wewe mama naye ushaanza. Sasa Jacob anaingia vipi kwenye haya maongezi yetu?
Rosie, kumbuka Jacob ndiyo mkwe wangu. Wengine mimi siwafahamu. Umenielewa?
Najua hilo mama.
Rafiki yako. Hamna kitu alichokueleza kuhusu sisi?
Alinieleza, lakini sio kiundani zaidi.
Hebu kanisubirie pale barabarani nakuja nitakukuta, sawa? Hey, Mr. Peter. Hebu njoo mara moja. Peter.
Naam boss.
Umeamua kutuletea mchepuko wako kwenye kazi yetu.
Alafu ulivyo mpumbavu umemweleza kila kitu.
Hapana bosi, sikumueleza kiundani zaidi, lakini nilijaribu kumdokezea kidogo tu.
Anajua kila kitu, na unafahamu biashara yetu ni hatari sana ya kuuza viungo vya binadamu. Alafu wewe unamweleza mchepuko wako kila kitu na wakati hayuko tayari kufanya kazi.
Lakini bosi, nafikiri tulikubaliana kutafuta mtu wa kuweza kuwashawishi wanaume kimapenzi, ili watakapokuja kufanya mambo yao kwetu sisi iwe rahisi kuweza kuwakamata. Kosa langu nini
Sawa, lakini sikukwambia ulete mchepuko wako. Kumbuka huyo ana bwana wake. Ipo siku mtakorofishana, atasema siri zetu. Sasa basi, inabidi auawe haraka iwezekanavyo.
bosi? Lakini
So lakini nilishatamka, haitakiwi ipingwe.
Napokea. Halo. Nilikuwa naomba ufike hapa msitu wa Mwenda Kudigi mara moja. Nakuomba, samahani, nakuomba fanya haraka. Kuna watu wanataka kuniua.
Wewe kwa hiyo umejifanya mjanja sana eti? Siri zetu umeshazijua, alafu kazi hutaki kufanya. Kwa hiyo ulikuwa unataka uende ukatoe siri zetu, si ndio? Kwanza kaa kimya, unatupigia kelele. Inatakiwa kufa kimya kimya, sio unatupigia kelele. Yeah!
Sasa nimegundua kitu gani natakiwa niseme. Ni jambo jema. Hivi unafikiri kwa mfano nikisema niende polisi, polisi mimi wataniamini vipi kwamba kwenye huu msitu kuna watu wanafanya mauaji ya kinyama? Na kinachoniumiza akili mimi ni kwamba hivyo viungo vya binadamu wanaenda kuvifanyia kazi gani? Usiulize maswali mengi yasiyokuwa na faida. Unachotakiwa ni kwenda kusema. Ushahidi mbona uko wazi? Pamoja na kutazama kwote hujaona? Sawa, nimeona. Lakini sasa nitawaaminisha vipi sasa polisi kwamba kwenye huu msitu kuna hayo mauaji? Yaani shida ni kwamba ile kuwaaminisha ndio tatizo.
Deus, wamefanyaje?
Stand by. Action.
Deus, umefanyaje?
Bosi, hili kosa sio la kwangu, hili kosa ni la Peter. Peter kaamua kutuletea mwanamke kwenye kazi yetu. Nategemea hapo kuna nini?
Deus sasa. Deus sasa. Deus.
Tatizo mwenyekiti, una paniki.
Deus sasa una
Yaani shida yako waga una paniki. Yaani sina tutaimaliza. Na muda unaisha.
Ah, njoo basi bwana, njoo wewe. Mbona unakaa mbali sasa?
Tafuna huu mzizi.
Hebu kwanza kamiti hapo.
Usiiname, ngoja nije.
Kavunje tu.
Pamoja kaka dogo dogo.
Kumamake. Yaani kazi iliyofanya kumamake unakuja kuoneka.
Unaonekana bure.
Change.
Ah, kitu kadogo.